Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaomfuata kwa wema hadi siku ya malipo. Tunamuomba Allah tujalie nasi kuwa miongoni mwa Waislamu hao wazuri, Allahumma amin. Naam, ndugu zanguni, ukumbusho wetu wa siku hii ya leo katika nyakati hizi, tungependelea tuzungumzie ubora wa istighfar. Ndiyo jina la mada yetu ya leo, ubora wa istighfar. Watu wengi huwa tunajiuliza kwa nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya watu ya kimaisha huwa inakuwa tofauti na hali ya nje ya mwezi wa Ramadhani. Nafikiri kila mmoja anafahamu hali ambayo inakuwepo ya kimaisha ndani ya mwezi wa Ramadhani ni tofauti na hali inayokuwa nje ya mwezi wa Ramadhani ya kimaisha. Nafikiri nyote ni mashahidi wa hayo. Ndani ya mwezi mtukufu huwa kuna kuwepo urahisi fulani wa kimaisha. Watu wanafuturu vizuri, wanakula daku vizuri, na huyo ambaye anafanya hizi huduma au anayetafuta riski hii ya kutumia au anayefanya sababu ya kutafuta riski hii, huwa anapata uwepesi fulani katika kuipata ile riski kabisa. Wengi ni mashahidi katika jambo hili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wapo baadhi ya watu kutokana na zile raha za Ramadhani, bimaana riski inakuwa nyepesi sana, kuna baadhi ya watu huwa wanatamani Ramadhani ingeliendelea. Na kwa wale ambao hawafikirii ipasavyo, huwa wanatamani Ramadhani iishe, wakidhani ya kwamba zile neema zitaendelea wazitumie mchana wa Ramadhani. Lakini la ajabu, baada ya Ramadhani zile neema zinatoweka. Watu wanajiuliza, mbona maisha hivi yanakuwa mabaya kuliko mwezi wa Ramadhani? Kwa nini zile neema zisingeendelea tukawa tukifaidika nazo mchana wa mwezi wa Ramadhani? Ramadhani imekwisha na neema hizo zinakatika. Kama ni kula, inakuwa kula kwa tabu tena. Kuna siri gani hapa katikati? Kuna nini? Ni kwamba majibu ni haya yafuatayo. Kwa yule ambaye atataka apate uwepesi wa kimaisha hata nje ya mwezi wa Ramadhani, atege sikio lake vizuri na ayafanyie kazi haya ambayo ninayo yazungumza. Na masikitiko, hawa ambao wametoka na kwenda manje huko, wengi wao wanakwenda katika mambo ya upuuzi, na wengineo labda wanaenda katika hali hivyo hivyo ya kuendelea kusababisha waone kama watapata chochote katika utafutaji. Lakini kama wao watakuwa wako kinyume na haya ambayo naenda kuyazungumza, hali itakuwa ni vile vile tu, ni vile vile, ni yale yale kabisa. Ni kwamba haya ambayo nimeyazungumza, kuna siri gani? Kwa nini ndani ya Ramadhani maisha yanakuwa na uwepesi kwa namna fulani, kisha baada ya Ramadhani maisha yanakuwa mazito kwa namna fulani? Jibu liko wazi. Ndio maana ndugu zanguni, ikiwa sisi tutaishi kinyume na Qur'ani, lazima tutapata matatizo. Lazima tu, kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo bila kupoteza muda, jibu tunaenda kulipata katika maneno matukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini Fanyeni toba, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Ili neno ukiliona utafikiri, lakini ndani kuna siri kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, tubuni kwangu toba iliyokuwa ya kweli. Na toba maana yake ni kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale madhambi ambayo yanapashwa mtu kufanya jambo la kumwomba Allah msamaha. Kuna yale madhambi ambayo ukifanya mpaka ukifanya tauba, maana ukifanya msamaha au ukiomba msamaha kwa njia ambazo zimejengeka na haya mambo matatu ambayo naenda kukuambia, ndio inaitwa toba. Kwa mfano, mtu uliwahi kuzini, sawa, au uliwahi kuua, au uliwahi kunywa pombe, au uliwahi kula riba. Kuna yale madhambi ambayo ni makubwa makubwa ambayo kwamba ili yafutike ni lazima ufanye tauba. Na tauba yenyewe kuifanya ni kufanya nini? Ni kutembelea mambo matatu kwa uwezo wa Allah na huruma wake, anafanya kusamehe dhambi hiyo ambayo ulioifanya. Jambo la kwanza katika mambo matatu ambayo yanaijenga tauba, yakikamilika basi kwa huruma wa Allah anavuta ile dhambi yako ambayo ulioifanya na ukitarajia msamaha kwake. Jambo la kwanza ni kuacha ile dhambi ambayo unayoifanya. Sawa? Kwa mfano, mtu ni mla riba. Sawa ndugu zanguni, mtu ni mla riba, aache tabia hiyo ya kula riba, kuisimamisha. Jambo la kwanza ni kusimamisha ile dhambi. Alafu jambo la pili ni kusikitika kwa nini ulikuwa ukifanya ile dhambi, maana kuwa na huzuni kwa nini ulikuwa katika ile dhambi. Hilo ni jambo la pili. Alafu jambo la tatu ni kujiambia ndani ya nafsi ya kwamba hautorejea tena katika ile dhambi. Kwanza umeisimamisha, kisha ukasikitika. Sawa, ukasikitika kwa nini nilikuwa nafanya ile madhambi jamani, vitu kama hivyo. Alafu baada ya kusikitika, kujiambia ndani ya nafsi ya kwamba kule katika ile dhambi hautorejea tena. Haya ndiyo mambo matatu ambayo yanajenga tauba: kusimamisha dhambi, kusikitika kwa nini ulikuwa unafanya ile dhambi, na kujiambia ndani ya nafsi ya kwamba kule kwenye ile dhambi hautorejea tena. Ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah na huruma wake atafanya kusamehe dhambi yako hiyo ambayo inayokutatiza. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe dhambi zote maadamu mwanadamu ungali hai, ungali unapumua, Allah anasamehe dhambi zote. Na kuna baadhi ya kauli ambayo watu huwa wanazungumza kwamba Allah anasamehe dhambi zote isipokuwa ushirikina. Ni kweli, lakini unakuwa umeishia katikati, hujamaliza. Unakuwa hujamaliza. Allah anasamehe dhambi zote isipokuwa ushirikina uko akhera, hapana duniani. Duniani anasamehe zote. Inabidi tutofautishe mambo. Ikiwa mtu atakuwa amekutwa na jambo la umauti, lakini akawa ana dhambi la shirki, uko akhera hatopataga msamaha daima, yeye ni mtu wa motoni milele, hamna kutoka. Lakini ikiwa atakuwa na madhambi mengine kinyume na ushirikina, huyu mtu atakuwa katika moja miongoni mwa mambo mawili. Kuna wale ambao Allah atamsamehe hivyo hivyo amuingize peponi bila kumwadhibu. Kwa wale ambao wana madhambi mengine kinyume na shirki, kwa sababu mtu huwa anafanya madhambi ajue atakufa lini. Sasa katika ile mtu anakaa bana, nitatubu, nitatubu, mauti unamkuta bado hajatubu. Sasa ile dhambi kama ni kinyume na ushirikina, kuna wale ambao Allah atawaingiza peponi bila kuwapitisha ndani ya moto. Hapo ni utashi wake Allah, sasa ameamua kuingize katika pepo yake Subhanahu wa Ta'ala. Na anajua kwa nini atakuingiza katika pepo yake, kutokana labda na juhudi ambazo umezifanya za mambo mengine. Allah anakusamea, anaona huyu kweli alikuwa na makosa makosa, lakini alikuwa na ukarimu labda wa kuwajali mayatima na nini, vitu kama hivyo. Sasa huyu hapa kutokana na hili dhambi lake yuko nalo, naamua tu nimsamehe. Maana yake anakusamehe kwa uamuzi wake, sawa, kwa huruma wake, ameamua mwenyewe. Na kuna wale ambao Allah ataamua kwanza awapitishe kwenye moto, awaadhibu kwa muda ambao atakuwa ameukadiria mwenyewe na kuupanga kutokana na madhambi yao, alafu awatoe kwa sababu walikuwa wana ushirikina, waingie ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio mtu fanye madhambi useme labda na mimi nitakuwa katika wale ambao wataingizwa tu. Wewe kuwa unaomba msamaha muda wote kwa sababu haujui kifo kitaukuta muda gani. Wewe kaa katika mustari muda wote, tembelea tauba.
Muda wote ukikosea kwa Allah kimbia haraka kutubu, sio kayo unarunda runda madhambi, tatubu tatubu mpaka roho inakuwa inazoea vitu vya madhambi mpaka unasahau masuala ya kutubu na unajikuta umekufa katika hali mbaya. Allah tukinge. Kwa hiyo haya ndio mambo matatu ambayo yanajenga tauba. Lakini jibu ni kama hatujalipata vizuri la lile swali letu la mwanzo. Tukijielekeza moja kwa moja katika surati Nuh ambayo ni sura ya 71 kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 12 ndio tutapata vizuri mwanga wa majibu ya swali letu ambalo tumeanza nalo hapo kabla. Mtume Nuhu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Baada ya watu wake kuwa katika hali ya uovu uliopindukia, hawataki kusikia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya maovu tofauti tofauti, basi Mtume Nuhu katika nasaha ambazo alikuwa akiwapa aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nilisema, yani Nabii Nuhu anasema kwamba niliwaambia kaumi yangu, wale watu wa zama zake, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa msamaha. Yursili samaa alaykum midrara, atakuleteeni mawinguni, yani atakuleteeni mawingu yanyeshayo mvua nyingi. Atakuleteeni mawingu yanyeshayo mvua nyingi. Sikilizeni, ni mvua nyingi gani? Ni mvua nyingi yenye mazao, yenye manufaa kwa watu. Sawa ndugu zanguni, sio hizi mvua zetu ambazo zinanyesha kwa sasa. Mvua inanyesha na pitua manyumba, mvua inanyesha. Hiyo ni mvua ya adhabu ya kuharibu. Kutokana na haya ambayo tunakusudia hapa, tuko tunanasihiana tuyaache ili ziwe zinanyesha mvua zenye mazao. Anasema yursili samaa alaikum midrara, atakuleteeni mawingu yanyeshayo mvua nyingi. Wayumdidukum biamwalin, sawa. Asema na atakupeni mali. Kwa nini atakupeni mali? Lile neno istaghfiru rabbakum, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, kufanya istighfar. Kumbe katika kufanya istighfara kunapatikana ubosi ndani yake. Wallahi hii ni Qur'ani, sasa ni maneno ambayo nimebuni au nini? Qur'ani hizi niko nakupeni. Sawa, anasema yumdidukum biamwalin, anasema na atakupeni mali. Katika kufanya istighfar utapata ubosi mwingi mle, kuna ubosi. Wewe fanya istighfar sana, astaghfirullah, astaghfir. Wewe fanya adhkari zote zenye kuhusikana na istighfar. Umepita huko unaelekea zako sehemu, unaenda kwa mguu, unafanya istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir. Idadi ambazo utaona unaweza, kama utafanya mara 10, kama utafanya mara 50, kiasi utakachoweza. Au tumie adhkari zozote ambazo zinapatikana neno istighfar. Ha? Sawa? Kuna ingine dua anasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hiyo ni istighfara namna nyingine. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hiyo ni namna nyingine ya istighfar. Au pia uko unapiga saidi ile istighfar. Hiyo nilikufunzeni katika ijuma hizo za kabla ya Ramadhani. Yeah? Ya Allahumma anta rabbi kuendelea. Sawa, kwa yule ambaye alifuatilia alipata faida. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kunukuu maneno ya mtume wake Nuhu katika hali ya kuambia kaumi yake. Asema wayumdidukum bi amwalin wa banin, asema na atakupeni mali na watoto. Maana unapata pesa, tuko unapata pesa au nini, mali, kitu ambacho kinajulikana tu ni mali mali katika hizo zama utapata mali. Anasema wabanina, na mtapata na watoto. Kwa yule ambaye labda anaona bado anasumbuliwa na jambo la kupata mtoto, afanye istighfara sana, kwa sababu katika kufanya istighfara sana kunapatikana matunda hayo ya kupata watoto. Utapata mali nyingi na watoto.
Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, anasema na atakupeni mabustani na atakufanyieni mito. Maana baada ya kufanya hizo istighfara, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyieni mabustani na atakufanyieni mito. Sawa, tizama filosofi, tizama maneno ya Qur'an jinsi yanakwenda. Ukifanya istighfara, Mtume Nuhu anasema ya kwamba Allah ataleta mvua nyingi, ataleta mawingu yanyeshayo mvua nyingi, bimaana mvua nyingi yenye mazao, yenye manufaa. Sikiliza aya zinafuatana. Baada ya hiyo mvua utapata mali kupitia hiyo mvua. Aya, kwa mfano mvua imenyesha, sawa. Mtu kwa mfano ni mkulima, analimaga mashamba yake. Sasa mazao yake yanapokuwa akaenda kuvuna, akienda kuuza yale mavuno anapata nini? Pata hela. Unaona chimbuko nini? Mvua iliyonyesha. Aya, katika vile vitu vilivyovunwa, mwanadamu anapokula chakula, sawa, anapokula chakula, katika kile chakula kunapatikana mchujo tofauti. Kuna mchujo unakwenda kwenye damu, kuna mchujo ambao unatengeneza maji ya uzazi pia. Vile vinatoka kwenye vyakula ambavyo mtu amekula. Sasa yale maji ya uzazi yatakapokutana na mwanamke, vitu kama hivyo nini, mtoto anapatikana. Lakini yale maji ya uzazi chimbuko lake yametoka kwenye vyakula, na vyakula chimbuko lake limesababishwa na mvua, sawa. Na hiyo mvua imesababishwa na istighfara yenye umefanya wewe. Mnaona kisi vitu vinakokotana. Kuna vyakula ambavyo mtu akivila vinatengeneza maji ya uzazi kwa wingi, sawa, mtoto anapatikana kupitia hivyo, sawa. Katika hii aya pia Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu maneno ya mtume wake ya kwamba baada ya kufanya hivyo atawapa mabustani, atawapa mabustani. Mvua inapokuwa imenyesha vizuri, sehemu zinakuwa zinamea maua, majani yanakuwa vizuri. Hiyo tena inasababishwa na maji, mvua. Hakuna sehemu ambayo kuna bustani aliyakuwa hakuna mvua. Sehemu za jangwani huko ni michanga na jua kali. Kwa sababu gani? Hakuna mvua. Kusema upate jardin nzuri ni mpaka mvua inyeshe nzuri yenye mazao. Akasema pia baada ya hayo Allah atakufanyieni mito, wayaj'al lakum anhara, na atakufanyieni mito. Mito maana yake ni nani? Riviere hizi rivers. Mito ina kama ile Ntahangwa vile hiyo. Kwa hiyo na zile ni katika neema, katika neema kwa yule ambaye ameamua kupandikiza vitu vyake kama ni mananasi au vitu gani, matunda fulani fulani, anaweza akatumia katika kukuza ile shamba lake kutumia ile maji ya mito. Ni zile zile neema zinaendelea. Kumbe ikiwa watu wataacha istighfara, kinyume chake, ikiwa mtu atafanya madhambi alafu hataki kumuomba Allah msamaha, basi atakosa haya mambo manne ambayo yametajwa hapa. Lakini sio haya manne tu, yapo na mengine ambayo mtume hakutaja, Mtume Nuhu hakutaja. Ikiwa mtu ataacha kumuomba Allah msamaha ipasavyo, hawa watu watakosa mvua. Na siku hizi kweli mvua hakuna, na ikinyesha inanyesha ya kubomoa na kuharibu. Kwa nini? Hatutaki kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia mvua baada ya kukosekana itakuwa ni sababu ya watu kuwa na ushomeri, krize nyingi, kwa sababu ya kuacha istighfar. Hela zitakosekana. Sio maneno yangu, ni aya ambayo nimekusomeni hapa. Pia watoto watakosekana. Leo jamii zinahangaika, sina watoto, wengi wanahangaika, sijui nguvu za kiume kidogo. Istighfar watu wameacha, istighfar watu wameacha. Pia mabustani hakuna, sehemu zote zimekuwa kavu ya hatari, balaa yani. Watu wameacha istighfar. Leo mito hakuna, hakuna kabisa, au kama zilikuwepo nakuta maji yake yamepungua sana. Hii yote ni kufanya nini? Kupuuzia istighfar. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kufanya nini? Kushikamana na istighfar. Wallahi tutakuwa na maisha mazuri, tutakuwa na maisha mazuri, na pia wale ambao sio kwa Waislamu watatuogopa. Tizameni katika mwezi wa Ramadhani, licha ya kuwa tunaishi katika, wengi katika Waislamu huwa tunaishi katika tauba ambayo si ya kweli. Allah amesema kule, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Allah toba iliyokuwa ya kweli.
Toba iliyokuwa ya kweli imejengeka na yale mambo matatu niliyokuambieni: kuacha hilo dhambi, kusikitika kwa nini ulikuwa unafanya hilo dhambi, na kuambia nafsi yako ya kwamba hautofanya tena hilo dhambi. Hiyo ndio tauba. Sasa katika Ramadhani watu huwa tunaishi na tauba ya uongo. Tauba ya uongo kwa nini? Kwa sababu haienezi yale mambo matatu. Wengi huwa tunasimamisha tu ile dhambi, lakini hatusikitiki katika nafsi na hatujiambii katika nafsi ya kwamba hatutarejea. Ndio maana baada ya Ramadhani tunarejea. Sisi kama tunaelewana, tunakuwa tunatembelea kipengele kimoja, tunakuwa tumesimamisha, yani tumepiga pause, lakini kusikitika hatusikitiki na hatuambii nafsi zetu ya kwamba katika yale makosa hatutarejea. Kwa hiyo kunakuwa vitu viwili ambavyo vinakosa. Ndio maana baada ya Ramadhani watu wanarejea katika madhambi, na ndio maana hiyo haiitwi tauba, ni mpaka ikamilishe yale mambo matatu. Lakini licha ya kuwa tauba ile si ya kweli ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, inakuwa ni ya kusimamisha tu maasi kwa muda kadhaa. Licha ya kuwa ile tauba si ya kweli, Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ukubwa wake. Wallahi riziki inakuwa nyepesi, wallahi watu wanafuturu vizuri, wanakula daku vizuri. Kuna wengine wananenepa ndani ya Ramadhani, Ramadhani ikiisha wanaanza kukonda, yani wapo. Kwa hiyo kama watu wanaishi kwa tauba ya uongo ndani ya Ramadhani, vipi tukiishi na tauba ya ukweli katika siku zote? Wallahi tutaishi maisha mazuri, na wale maadui wa Uislamu watakuwa wanatuogopa. Watakuwa wanatuogopa kabisa. Jose ndani ya mwezi Ramadhani ndo tauba feki ambayo tunakuwa tunatembelea, tauba ya uongo. Wasiokuwa Waislamu wanakuwa wanatuogopa, si Waislamu. Wanakuwa wanatuogopa wallahi kwa kiasi kikubwa sana. Wanakuwa wanatuogopa. Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilike. Tubadilike ili kila kitu kiwe kizuri na chende sawa. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu wa siku ya leo. Tushikamane na istighfar. Kwa yule ambaye alifanya madhambi makubwa afanye tauba kama nilivyomuelekeza, na kudumu kwa wingi kufanya neno, yani kufanya istighfara kwa wingi. Umetoka hapo unaelekea shuleni, kama ni mwanafunzi unaenda njiani unasema astaghfirullah, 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 au unabadilisha astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, au unapiga tena au saidi istighfar, unabadilisha badilisha. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii saidi al-istighfar nilikufunzeni na faida zake tulizieleza kwamba mtu akihitaja hii akafa katika mchana huyo ambao anakuwa ametaja adhkari hii, anaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa atakuwa ameitaja usiku akafa ndani ya usiku huyo, anaingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnaona haya mambo kisi ni mazuri. Kwa hiyo tusipuuzie haya mambo, tusipuuzie, tushikamane na istighfara ili tupate maisha mazuri. Na wale wasiokuwa Waislamu wao wanatuogopa, lakini leo wasiokuwa Waislamu hawatuogopi. Muislamu unapita wanasema wewe mswahili. Maana yake unatuona sisi ni watu wa urofa sana. Kwa nini hatufanyi istighfara na tukawa kwenye msimamo? Yeah. Sawa ndugu zanguni, hapo ni katika upande wa kuacha maasi. Upande wa toa pia inabidi tushikamane na hilo jambo. Aliyekuwa anaswali aendelee kuswali. Sawa? Kuna watu wanaswali mwezi wa Ramadhani tu, baada ya Ramadhani wanaacha. Sasa sijui wanamkomesha nani? Kaburi haingii wawili, tutazikwa mwenyewe. Endelea na swala yako, hiyo ndio itakayokufaa. Kuna wale ambao walikuwa wanasoma Qur'ani, anasoma ni mwezi wa Ramadhani tu, ikiisha anaacha. Sasa unamwachia nani? Endelea Sheikh. Ulikuwa unafanya ihsani ya kuwalishiza watu kwa kuwapa sadaka kwa wingi au kuwalishiza, unaweza kuendelesha hicho kitendo kufanya nini? Kwa kuwa unampa hata franga anunue chakula kwake. Si lazima mtu mmoja unabadilisha badilisha kuwalishiza watu, ile jambo endeleza ili uendelee kujiandikia mambo yaliyokuwa mema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuendelee na ibada, tusiache. Kitu nagusia kidogo kwa kumalizia, mtu akifanya dhambi, mazao ya ile dhambi huwa yanamrudilia. Hichi kitu tukitie kichwani na akilini. Mtu akifanya dhambi, matunda ya ile dhambi huwa yanamrudilia yule aliyetenda. Kuna kitu fulani tu lazima atakosa tu, lazima. Nabii Adam alifanya kosa la kutumia tunda ambalo alikatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alimsamehe ndio, lakini kuna kitu alifanya kikosa, alikosa ile fursa kuendelea kuishi.
Kuishi kule mbinguni. Sawa? Mtu unafanya dhambi ya kunywa masigara, mabangi na mapombe, kuna kitu utaikosa, kuna afya itaharibika. Hata kama utatubu wewe mtu wa msikitini, lakini tayari umeshaumia kwenye afya. Mtu ukiwa mzinifu, sawa, hata kama baadaye utatubu na nini, lakini kuna watu watakuwa wanajua yule jamaa wapi, ni fedhuli tu ule, hamna lolote, labda pana kitu tu utakosa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujikinge na haya mambo, lazima yataturudi. Mwanamke ambaye anaishi vibaya na mama yake mkwe, mama wa mume wake kwa mfano, anaishi naye vibaya kwa kumnyanyasa na kadhalika, ajue ya kwamba katika wale watoto ambao anawazaa, huenda ana mtoto wa kiume. Katika hali ya mtoto huyo wa kiume kuoa, na yeye huyu mama atakuja kuishi kwa huyu mtoto wake wa kiume, atanyanyaswa na mke wa huyu mtoto wake wa kiume. Ndivyo vilivyo. Kwa hiyo mtu ukitaka kuishi vizuri, ishi katika hali ya kumridhisha Allah na kuepuka maasi, ili yasipate kuturejea yale ambayo tutakao tumeyatenda mabaya. Tujitahidi kufanya mema ili tupate yaliyokuwa mazuri kwa muda wote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.